Yes, mambo ni aje ni aje mtazamaji wa Wabobezi TV, hope uko poa kabisa na unaendelea fresh kabisa. Mimi naitwa Jane Viva. Karibu niweze kukupatia yale mastori yote yaliyo trend kunako social media. And of course, tarehe 4 Oktoba ilikuwa ni kumbukizi ya siku ya kifo ambayo dunia ama Tanzania ilimpoteza mtangazaji nguli kabisa wa burudani Dida Shaibu. Na kiukweli mwaka huu ndio alikuwa ametimiza mwaka mmoja tangu aweze kututoka. And of course mara baada ya kutimiza mwaka, siku chache mbeleni, mtoto wake aliyemwacha Samira alifanya mahafali ya kuhitimu kidato cha 4. Of course, na mahafali yao yalikuwa vizuri kabisa, na miongoni mwa watu ambao walihudhuria alikuwa ni pamoja na Mr. Champagne, lakini pia miongoni pia mwa watu ambao walihudhuria alikuwa pia ni pamoja na aliyekuwa rafiki yake na Dida Shaibu, Salma Dakota. Alikuwa pia ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria kwenye graduation hiyo, na of course watu wengi pia walimpongeza Salma na kuonekana kama ni miongoni mwa rafiki mzuri sana kwa Dida Shaibu, ambaye rafiki huyo hajaiacha familia yake ama hajamwacha mwanae tangu alipoahidi kwamba atamtunza mtoto wa Dida, wa marehemu Dida, na ndivyo hivyo ambavyo ameendelea kumtunza mpaka leo, anaendelea pia kuomba matunzo. Sasa siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo kidato cha 4 walikuwa wanafanya mitihani yao ya kuhitimu kidato cha 4. And of course jana Salma Dakota aliweza kupita nyumbani kwa kina Samira, kwa maana nyumbani kwa mtoto wa Dida, akawa ameenda kumsabahi kidogo, lakini pia kumuombea ili aweze kufanya mitihani yake vizuri, na pia alishare video clip ambayo ilifuatana na maneno ambayo alimwandikia maneno mazuri sana. Of course Salma Dakota aliandika, Alhamdulillah, nimepita kukuona binti yangu, tumeongea mengi na tumeomba kwa pamoja. Mungu akusimamie kipenzi changu. Kesho uanze vyema mitihani yako ya kumaliza kidato cha 4 na umalize salama kabisa. Allah akujalie upate ufaulu wa juu kabisa. Nakupenda sana Samira wangu na nakuweka kwenye maombi yangu ya kila siku. Hayo ni maneno ya kwake Salma Dakota mara baada ya kuweza kumtembelea mwanae, binti yake Samira, mtoto wa Dida Shaibu, ambaye kwa siku hii ya leo ndo alipokuwa anaanza mitihani yake ya kidato ya kuhitimu kidato cha 4. Kwa maana leo kidato cha 4 wote wako kwenye chumba cha mtihani na wanaendelea na mitihani yao ya kuhitimu kidato cha 4, na miongoni mwa watoto hao basi ni na pamoja na mtoto wa Dida Shaibu, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanahitimu. Sasa kitendo alichokifanya Salma Dakota na tangu aanze kufanya, lakini mpaka imekuwa ni miendelezo mwa vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakimpongeza sana Salma Dakota kwa kuweza kukifanya, kwa maana ya kwamba hakuna wasanii wengine au wadau wengine ambao wameonekana wakishiriki kwa namna ambavyo Salma Dakota amekuwa akishiriki kwa mtoto wa Dida, kwa maana ya kuenda kumtembelea, kumuona kwenye zile siku zake muhimu kama graduation, lakini pia kumtia moyo, kumuombea, kuomba pamoja kama siku hii muhimu ya leo ambapo Samira alikuwa anatarajia kwenda kufanya mitihani yake ya kuhitimu kidato cha 4. Of course Diamond Platnumz pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kilipotokea tu kifo cha Dida Shaibu aliahidi kumsomesha Samira mtoto wa Dida mpaka ngazi ambayo atahitimu mwenyewe. Lakini ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, Diamond huenda anafanya kimya kimya au huenda alishasahau na kuipotezea hiyo ahadi hiyo, kwa sababu hatujawahi kuona msemaji yoyote yule wa WCB akisimama akiongea kuhusiana na issue ambayo Diamond Platnumz aliahidi kwa mtoto Samira mara baada ya kifo cha Dida Shaibu. Sasa maneno mengi yamekuwa mtandaoni yakiuliza, wengi wamekuwa wakiuliza Diamond Platnumz imekuwaje hivi na hivi na hivi. Tunaendelea kusubiria huenda Diamond Platnumz atasema chochote kuhusiana na issue hii ya Samira ama mtoto wake na Dida. Mimi naitwa Jane Viva. Cha msingi ni wewe kuweza kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii kwa kuhakikisha kwamba unatufollow, lakini pia una like, una comment na kushare ili wa kwanza kuweza kuzipata hizi taarifa ambazo zinakuwa zikiendelea kuhappen kwenye mitandao ya kijamii.